Au mtu ajua tiba?
Kwanza hizi ni kazi za kurithi. So wazee wetu walikuwa na mambo haya, lakini mimi kama mimi, kwa sababu Wajapani wengi walikuwa wanakuja kusoma nyumbani kwa mzee wetu, ambao wanakwenda ku magonjwa yale, wanakuja wanafundishwa, wanakwenda kufanya kazi hizo kutengeneza dawa Japani. Hilo lilikuwa linagonga kichwa changu. Kwa hiyo nilipofika sehemu hasa kwa tafiti ninayofanya mimi, muasisi hasa wa kuniambia kwanza alikuwa ni mama yangu. Ananiambia huu ugonjwa si wa leo, ni ugonjwa wa zamani, baada ya kupata zile dalili zake zile. Na nilikutana na mzee mmoja ambaye alikuwa rafiki ya mzee wangu, anaitwa Mzee Apele. Sasa baba yangu alipofariki, yeye akawa kachukua ile nafasi kama mzazi, akanifundisha, akanambia huko mbele inaweza ikaja ikakusaidia. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unajua vitu fulani, ikitokea changamoto usihangaike, uweze kuona namna gani unasolve hiyo tatizo ambalo lilikuwepo. Sasa Benjamin Mkapa alipotangaza ukimwi janga la kitaifa, nikawa nawapa watu ile dawa. Kila nayempa ananiambia bwana naendelea vizuri, kila nayempa naendelea vizuri. Hiyo ilinishawishi sasa kuanza kujifunza, kufuatilia. Hatimaye nikashawishika na nikaanza kazi ya kufanya tafiti.
Na kwa muda wote huo ulikuwepo Kigoma?
Nilikuwa na shughuli zangu na huku nasoma, lakini mara nyingi nilikuwa Kigoma, nakuja Dar es Salaam, naenda nchi zingine, narudi. Kwa hiyo nilipoamua hasa kufanya, nilijikita katika anza kutembea kwenye mikoa, lakini mkoa hasa ambao ulionipa picha ni Morogoro. Maana nilizindua Zanzibar, alafu nikaanza Kibaoni pale Ifakara, ndo nikaanza kufanya tafiti kwa maana ya kuchukua maelezo ya wagonjwa, kupitia redio, kutoa ufafanuzi, kuwatembelea watu, kukusanya maoni. Nikaona sahihi inaweza ikawa ni jambo zuri huko mbele.
Kwa Morogoro ilikuwaje mpaka ikakupa wewe chachu ya kuendelea?
Tulianza na watu kama 20, lakini kila unayempa alikuwa anakuambia miguu imeimarika, nilikuwa tatizo la kichwa limepona, nilikuwa tatizo la kifua limeondoka. Ukienda kumpima kwa CD4 zimepanda. Changamoto ilikuwa ni gharama na ya vipimo, kwa unampa mgonjwa dawa wakati mwingine bure, ile hela yanaenda kupima. Sasa yale majibu ndio akawa analeta picha. Kwa hiyo hapo nikaanza sasa kuwa napandisha kwenye YouTube, na hiyo imenisaidia kujulikana duniani kote kwa sababu hiyo, na ikaleta picha na ikanifanya niwe tofauti na wataalamu wengine, kwa sababu nilikuwa nawakilisha kila ninachokipata wizara husika na sehemu husika, kuonesha tofauti ya dawa za wanasayansi wa kizungu na tofauti ya dawa ambazo zinatokana na miti yetu ya Tanzania.
Sawa, na ningependa kufahamu elimu yako.
Mimi na wataka kunipa kazi ya nini sasa?
Hapana. Napenda tu nifahamu kwa sababu tunaona miaka ya siku hizi tofauti na miaka ya nyuma. Waganga wa zamani walikuwa unakuta ana merisi lakini hajaenda shule. Vipi sasa tunataka kufanya tujue
Haiwezekani mtu akosa. Mimi na shahada ya historia.
Shahada ya historia.
Nimesoma historia, najua historia na nimejifunza vitu vingi tofauti tofauti, elimu za dini, elimu za nini, na ni mwandishi wa vitabu. Nishaandika vitabu 4 mpaka sasa.
Na vitu vilikuwa vinahusiana na tiba au ni tofauti?
Vinahusiana na viwili niliandika kwa sababu ya imani yangu,